Minji minji. Hiyo pesa umeuliza kesho, sio siku ingine. Ulisema end of the month, hapana, kesho. Mimi na sign hiyo bill, alafu sasa Waziri Oparanya na Waziri Kagwe wataendesha hiyo sehemu ingine. Hawa madeni ya hawa wakulima ilipwe. Tumelipa katika budget ambayo imeisha shilingi bilioni 2. Tumeweka kwa budget hii shilingi bilioni 2, na nitamalizia mwaka ujao niweke pesa ambayo itakamilisha madeni yetu yote ya wanakahawa wote katika taifa letu la Kenya. Kesho vile vile iko pesa ingine bilioni 2. Bilioni 1 tutapeleka kwenye counties. Na mimi nashukuru magavana wako hapa. Hiyo bilioni 1 inayoenda katika counties ni pesa ambayo itaenda kusaidia katika kutayarisha ile ukaushaji, ile maneno ya cooperative factories, kufanya renovation, kutayarisha na kuhakikisha ya kwamba tuko na pulping centers. Governors hapa wameuliza ya kwamba wanataka eco pulpers. Pia tuko na hiyo pesa katika budget, tumewapatia bilioni 1, mtatumia vile inavyofaa kwa wakulima katika kila kaunti ya taifa letu la Kenya. Na kesho vile vile tumeweka pesa bilioni 1 ya kutengeneza miche ama seedlings, kwa sababu tunajua ya kwamba bado iko matatizo ya seedlings, na tumesema hiyo seedlings iwe ni seedlings ambayo imefanyiwa utafiti, iwe ni seedlings ambayo inafaa, na tuhakikishe ya kwamba wakulima zaidi wanapata seedlings. Ndio mimi nashangaa nikiwa hapa Kirinyaga ya kwamba kuna wabunge wanapinga ati hiyo mswada. Sasa wewe umetumwa na hawa wananchi wa kahawa uende bunge usimamie mambo yao pale. Kwa hiyo bill mimi na sign kesho ambayo wewe unapinga, iko pesa ya kahawa, iko pesa ya mbolea, iko pesa ya kusaidia wananchi wako, na wewe umeenda kuambiwa story na watu ambao hawajui nini inaendelea, wanakuambia ati uende upinge. Hiyo ni kukosa akili ama ni kuwa na akili sijui aina gani? Sio, ni upuzi mkubwa sana. Kwanza walienda huko bunge wakapeleka propaganda na porojo na fitina. Wakaenda huko bunge wakasema, oh, katika hii bill iko maneno ya kuweka ushuru kwa mambo ya rent. Wakaulizwa ni kipengele gani, wakakosa kujibu. Wakaenda huko wakaenda kusema katika hii bill iko ushuru kwa mambo ya mashamba, wakaulizwa ni kipengele gani, wakakosa. Wakaenda huko wakasema ya kwamba ati iko mambo ya ushuru imewekwa sijui kwa sehemu gani, wakaulizwa bunge wakakosa kujibu. Alafu sasa hawa watu kweli niwaulize, propaganda inaweza kuendesha taifa kweli? Inaweza kuendesha taifa? So mimi nawaambia wale wabunge ati alafu mnaambiwa na mtu fulani ati muende mupinge pesa iko ya hawa wananchi. Sasa mimi nataka niwaulize, mbunge ametumwa na wananchi ama ametumwa na mtu fulani? Anaenda kuzungumza mambo ya wananchi ama anaenda kuzungumza mambo ya mtu? Si ni ya mwananchi? So I want to tell members of parliament, please, my friends, respect the voters who voted for you. You cannot oppose a bill that brings resources to the people of Kenya. Don't use propaganda. Msitumie fitina katika kujaribu kuendesha siasa yenu. Semeni ukweli, hawa wananchi wako na akili, watajua ni nani ambaye anajua, ni nani ambaye anabahatisha. Hatutanufaisha haya yote pasipo na vyama bora za ushirika, cooperatives. Mkulima mmoja pekee hawezi kufaulu, lakini wakulima wakijiunga kupitia vyama vya ushirika watakuwa na uwezo mkubwa wa kiuchumi, wataweza kuuza kwa pamoja, kuboresha ubora kwa pamoja, kupata pembejeo kwa bei nafuu, kutayarisha au kuprocess mazao yao kwa pamoja na kujitetea katika masoko kwa pamoja kupitia soko la kahawa la Nairobi, Nairobi Coffee Exchange. Vyama vya ushirika sasa vinaweza kuuza kahawa moja kwa moja kwa wanunuzi duniani. Nyinyi mnajua ya kwamba pale nyuma wakulima kulikuwa na brokers karibu 10 hapa katikati, na mkulima hakuruhusiwa ati kwenda kuuza kahawa yake kwa soko, ilikuwa lazima ukuwe na broker. Sasa tumesema hata mkulima hapa mashinani anaweza kupeleka mazao yake sokoni bila ya kuwa na mtu wa katikati hapa broker. Pia tunarekebisha mfumo wa malipo. Angalau 80% ya mapato ya mauzo ya kahawa lazima iende moja kwa moja mpaka kwa mkulima, huku wale wanatoa huduma wakigawana 20% iliyobaki. Wacha nirudie hapa. Unajua pale nyuma kabla sijaweka hii reforms, mkulima alikuwa hajui kiasi gani ya pesa inakuja kwake. Saa zingine mkulima anapatiwa 20%, saa zingine 40%, saa zingine 60%, lakini sasa kupitia kwa sheria tumesema ile kahawa imeuzwa, 80% ya hiyo pesa iende moja kwa moja kwa mkulima. Hawa watu wengine hapa katikati, cooperative, sijui nani, sijui broker, sijui nani huyo mwingine wa hapo, mtu ya kufanya sijui milling nani nani, wagawane hiyo 20%. Sijui kama tunaelewana. Kwa sababu mkulima ndio mwenyewe. Bila mkulima hawa watu wengine wote hawa hawana kazi. Ama namna gani? Mkulima asipoenda shambani alime kahawa, broker atakuwa na kazi, exchange itakuwa na kazi, miller atakuwa na kazi. Hawa watu wengine wote hawa, nimesema hawa watu wengine wote wagawane 20%. 80% ni mali ya mkulima na alipwe mara moja, hakuna kugawia. Kupitia mfumo wa malipo ya moja kwa moja, wakulima sasa watapokea malipo vile nimesema, na mauzo yao itakuwa kamili. Hakutakuwa tena na kusubiri mawiki, miezi, miaka. Kulipwa kwa wakati ni hisani kwa mkulima, kwa sababu ni haki yake na sio tafadhali. It is not a favor for farmers to be paid on time. It is their right. Teknolojia pia itasaidia kulinda mapato hayo kupitia rekodi za kidijitali zilizo wazi ambazo zitazuia madalali na walanguzi ambao wamezoea kula jasho la wengine. Hii pia itaimarishwa kupitia mswada wa vyama vya ushirika iliyowasilishwa bungeni. Lakini sheria pekee hazitoshi kuhakikisha uadilifu. Kwa hiyo nawataka viongozi wote wa vyama vya ushirika kuhakikisha kwamba jasho la mkulima halitaenda bure. Kila shilingi mnayosimamia ni mali ya mwanachama. Ilindeni kwa heshima na kwa uaminifu. Mabibi na mabwana, ikiwa tunataka kahawa yetu iheshimiwe duniani kote, lazima kwanza tuiheshimu hapa nyumbani. Kenya huzalisha mojawapo ya kahawa bora zaidi duniani, lakini tunatumia chini ya 2% ile tunayozalisha. Lengo letu ni kuongeza matumizi hapa Kenya ya kahawa hadi 20% kwa miaka 5 ijayo. Hili ni muhimu kwa sababu kila kikombe cha chai ama kahawa kinamnufaisha mkulima wa Kenya, vyama vya ushirika na kuongeza ajira nchini. Vile vile, soko la kudumu nchini humsaidia mkulima wakati bei ya kimataifa inavyobadilika. Kwa hivyo, naziomba taasisi za serikali, serikali zetu za kaunti, vyuo vikuu, hoteli, mikahawa na biashara zote nchini, tumikieni wakulima wa kahawa. Kauli ya nunua Kenya, jenga Kenya isiwe maneno tu, bali iwe tabia ya kila siku. Tuhakikishe ya kwamba kile tunachozalisha hapa Kenya, sisi tunakuwa wa kwanza kuitumia. Kwa vijana wetu, na wako hapa wengi, vijana hoye! Kwa vijana wetu, zaidi ya vijana 1,000 tayari wamepata mafunzo kwa mabalozi, kuwa mabalozi wa kahawa. Nimeliagiza shirika la Kenya Industrial Estates kusaidia biashara zenu. Pelekeni biashara zenu za kahawa katika kila mji, kila soko na kila chuo, ili kahawa ya Kenya iwe sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Hata tunapoimarisha soko la ndani, lazima pia tuangazie zaidi masoko ya kimataifa, kwa sababu huko ndio kunapatikana soko kubwa zaidi. Na wacha niseme hivi nikiwa hapa Kirinyaga, wiki karibu 3 sasa nimeenda nchi ya South Africa na Waziri Lee Kinyanjui, na tumekubaliana na rais na serikali ya South Africa ya kwamba ile ushuru ambayo walikuwa wamewekea bidhaa za kilimo za taifa letu la Kenya sasa wataiondoa, ndio tuweze kupata soko ya zaidi katika South Africa. Mimi nimeenda pia katika nchi ya Ubelgiji ama Belgium. Kwa sasa nchi ya Belgium ndio inanunua kahawa nyingi zaidi kuliko nchi nyingine yoyote duniani za kutoka hapa Kenya. Na nimeongea na wao, tumekubaliana, na nikaketi chini na watu wa European Union kupitia ile Economic Partnership Agreement ambayo tuliweka sahihi, na tumekubaliana ya kwamba vizuizi vilivyosalia ya kuleta changamoto katika sisi kuuza mazao yetu katika European Union, ambayo ni nchi 28 za kule Europe, sasa tumekubaliana vile tutazikamilisha. Nimeonana na msimamizi wa bunge ama spika wa bunge wa huko, na wamenihakikishia ya kwamba kufikia mwisho wa mwaka huu watakuwa wamepitisha sheria zote ambazo zitahakikisha kwamba taifa letu la Kenya linafaidi kutokana na soko ya European Union. Vile vile juzi nimekuwa pale katika G7 na nilikutana na marais watatu. Rais wa kutoka nchi ya Korea, mahali ambapo bado wameweka taxes ama wameweka duty kubwa kwa kahawa ya taifa letu la Kenya, na nilikubaliana na wao na huyo rais wa Korea ya kwamba vile wanauza mali nyingi Kenya, lazima waturuhusu tuuze kahawa yetu, chai, makademia na mambo ya avocado katika nchi yao. Na tumekubaliana tutakuwa na free trade agreement na nchi ya Korea ndio tuhakikisha kwamba mazao yetu inapata soko zaidi. Vile vile niliketi chini na rais wa India ama prime minister wa India anaitwa Modi, na tumekubaliana na huyo rais Modi kwa sababu tunanunua mali ya zaidi ya dola bilioni 2 kutoka nchi yao ya India, na huko tunauza mazao yetu ni kidogo, na wametuwekea ushuru ya karibu 80% kwa kahawa yetu na chai. Nikamweleza huyo prime minister haiwezekani kuendelea hivi, na tumekubaliana na yeye ya kwamba nitatumana ujumbe tuwe na free trade agreement hasa katika mazao yetu ya kahawa, ya chai, ya avocado na kilimo, tuhakikisha kwamba soko ya India ambayo iko na watu zaidi ya bilioni 1.2 tunapata hiyo soko ndio tuweze kuuza kahawa yetu.
hata na huko. Vile vile tumekubaliana na rais wa Italy ambaye pia wako na soko kubwa ya kahawa. Nilikuwa huko na Prime Minister wa kule na tumekubaliana vile tutafanya biashara hiyo kwa pamoja. Kumaanisha ya kwamba vile niliwaeleza nyinyi wakulima wa taifa letu la Kenya ya kwamba kazi yangu, majukumu yangu ni baadhi yake ni kuhakikisha kwamba tunafungua soko zaidi ya wakulima wetu kupata mahali pa kuuzia bidhaa zetu. Na sababu hiyo, kwanza tumemaliza kabisa soko ya China. Sasa wakulima wetu mko huru, na mimi nataka niwaambie watu wa Coffee Board, kwa sababu sasa tutaanzisha Coffee Board, watu wa KPCU na wakulima wale wengine wote, soko ya kupeleka mazao yetu ya kahawa, ya chai, ya maziwa, ya avocado, ya macadamia, soko ya China sasa iko wazi, duty free, na hakuna tena kulipa ushuru wakati unapeleka mazao yetu kule China. Mnasema tuendelee ama siendelee bwana? Niendelee kufungua hiyo masoko, si ndio? Si ni kazi yangu mlinipatia? Kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba tunabadilisha taifa letu la Kenya. Hata tunapoendelea hivyo duniani kote, nchi nyingi zinazolima kahawa hufaidika padogo na zao lao. Utajiri mwingi hupatikana baada ya mkulima kuuza kahawa yake, kwani wanunuzi hutajirika zaidi kwa kuchoma, kusaga na kuipa jina na muonekano wa kuvutia, ama ile inaitwa packaging and branding, kisha kuitangaza na kuiuza. Tunapouza kahawa ghafi ama ile ambayo ni raw coffee, basi tunapoteza ajira ya vijana wetu, mapato na vile vile utajiri ambayo inatokana na kahawa yetu. Hali hii mimi ninasema nikiwa hapa Kirinyaga lazima ibadilike. Tutaongeza dhamani ya kahawa hapa Kenya kwa kuichoma, kuisaga, kuichanganya, kuipa meno, nembo na chapa ya kuvutia ama packaging, ili sehemu kubwa ya mapato ibaki hapa Kenya. Huyu mama ambaye ameongea hapa, mkulima mmoja, amesema tuache kuuza kahawa yetu ama chai yetu ama ile avocado na pia macadamia na zile zingine ikiwa raw material. Na ndio ujumbe nilitoa hapa Nairobi wakati tumekutana hapa katika ile mkutano ya Africa Forward ambayo ilifanyika mwezi uliopita. Tulikuwa na mkutano kubwa hapa, marais 30 walikuwa hapa, na tulikubaliana kama bara la Afrika, Kenya ikiongoza, ya kwamba sisi hatutakuwa tunauza mazao yetu tena bila ya kuongezea dhamana. Na tumewaambia marafiki zetu wale wako tayari kushirikiana na sisi ya kwamba processing ya ile mazao yetu ama rasilimali yetu yote itafanyika humu nchini. Hatutakubali tena mazao yetu ipelekwe iende iongezwe dhamana sehemu zingine, ajira ipatikane sehemu zingine, pesa nyingi ipatikane sehemu zingine. Tumesema all our resources, whether they are natural resources, whether they are trade resources, our agricultural produce will be processed in country, in Kenya and in Africa. And we have said Africa is no longer going to export our products as raw materials for others to add value, to create jobs. Jobs are going to be created in Kenya, value is going to be created here at home, and we are going to share profits and we are going to share the outcome with all our investors. Na hiyo ndio ujumbe nilipeleka kutoka hapa Kenya kwenda kule katika G7, na wamesikia na wameelewa na wamejua ya kwamba mambo imebadilika. Sijui kama tunaelewana. Tunataka ushirikiano wa wawekezaji unaoongeza dhamana ya bidhaa mahali zinapotoka.
Ushirikiano huo utamaanisha mapato bora kwa wakulima, ajira zaidi kwa vijana wetu, mapato makubwa kwa uchumi zetu na faida ya haki kwa wawekezaji wetu wote. Fikirieni, nchi ya kule Uswizi wametengeneza brand ya kahawa. Nchi ya Italy wametengeneza brand ya kahawa. Nchi ya kule mahali Coffee Pele ile ya Brazil wametengeneza brand ya kahawa. Mimi ninasema ya kwamba hapa Kenya lazima tuwe na brand yetu ya taifa letu la Kenya ya kahawa, kwa sababu kahawa yetu ni bora zaidi kuliko kahawa zingine duniani kote. Na sababu hiyo tuko na teknolojia, tuko na vijana, tuko na uwezo, tuko na dhamira ya kujenga brand ya kahawa ya taifa letu la Kenya. And that is how we are going to move our nation from a third world country or from where we are today to a first world country. Mimi nimesema ya kwamba hiyo ni kazi lazima tuifanye kwa pamoja. Haya ndiyo maono bora tunayopaswa kuwa nayo. Hivyo ndivyo tutakavyowaletea wakulima ustawi, kuunda ajira kwa vijana wetu na kukuza uchumi wa taifa letu. Kutoka Kirinyaga leo tunatangaza kwamba mkulima atakuwa katikati ya manufaa ya dhamana ya kahawa. Kupitia vyama vya ushirika, mkulima atasikika, atapata sehemu kubwa zaidi ya dhamana ya kahawa na mkulima atainuka. Kenya imekuwa ikizalisha baadhi ya kahawa bora zaidi duniani kwa zaidi ya miaka 100. Wakati